Hebu soma, ni kama bado hatujashika hii maneno.
Okay.
Naye akafanya nini?
Naye akaketi.
Na unasoma wapi? Tuambie unasoma wapi? Unajua watu wengine labda wamepotea. Unasoma wapi?
Marko 12 mstari wake wa 41.
Marko 12 mstari wa 41. Inasema namna gani?
Naye akaketi kulielekea sanduku la
Sasa Yesu naye akafanya nini?
Akaketi.
Ndio huyu, wewe keti. Akaketi na uelekee. Kuelekea ni ile kutazama kabisa. Uangalie hapo. Yesu anaketi na kuelekea nini?
Sanduku la hazina.
Sasa hivyo ndivyo Yesu huwa anaketi. Wakati wa sadaka Yesu huwa anakaa hapa. Yesu huwa hakai mbali wakati wa sadaka. Yesu wakati tulikuwa tunatoa sadaka, si ilikuwa imewekwa hapa? Yesu alikuwa hapa anaangalia sadaka inatolewa namna gani. Tangu zamani Yesu hawezi kaa huko sadaka ikitolewa, atakaa namna gani? Yesu hata hawezi simama, anakaribia hapa, na kwa sababu anajua mnaiwekaga chini, anaketi. Ndio huyu anaketi, anaelekea sanduku la sadaka. Ehe, alafu
akatazama jinsi mkutano watiavyo mapesa.
Wewe ulikuwa unasikia ni ng'ombe inatolewa, ni mapesa?
Mapesa.
Sio pesa, Akielekea sanduku la sadaka akaangalia.
mapesa.
Sasa alikuwa anaangalia saa hii. Si tumetoka kutoa sadaka saa hii? Alikuwa Yesu ameketi hapa anaangalia sanduku la sadaka, anaangalia jinsi watu walikuwa wanatia mapesa.
Mapesa.
Sasa wewe angalia. Ati Yesu ameona ile umetoa. Unajua mimi hata sijui ile umetoa, lakini Yesu alikuwa anaangalia. Unajua na kujua hii wiki yote ile vitu umepata. Sasa ati alikuwa ameketi namna hii. Na wakati wa sadaka Yesu hawezi kuwa mbali hata kama iko namna gani. Anahakikisha yuko hapa. Hata kama mjamkaribisha lazima atakuja. Lazima akuje. Hata hapa maandiko isemi aliitwa, yeye mwenyewe aliona ni wakati wa sadaka akaketi. Hata saa hii ameketi hapa. Alafu
Matajiri wengi.
Matajiri wengi kina nani?
Matajiri.
Yaani katika kanisa kuna matajiri. Hata wakati huo kulikuwa na matajiri.
Matajiri.
Matajiri wengi wakafanya nini?
Wakatia mengi.
Wakatia mengi. Sasa si ni matajiri. Kwa hiyo wakatia Ehe.
mengi. Akaja mwanamke mmoja.
Akaja mwanamke. Hapo ndio sasa nataka tuelewane vizuri. Ndio tuelewe tunafanya nini. Akaja mwanamke mmoja Mjane number 1 mwanamke.
mjane.
Yaani sio mzee, number 1 ni mwanamke.
Mwanamke.
Number 2 ni Mjane.
mjane.
Tuseme sisi wote number 1 ni Number 2 Ehe, alafu Number 3 ni Hapo tuna vitu tatu.
mwanamke. mjane. maskini. maskini.
Ni mwanamke, namba 2 ni Namba 3 Yes, alafu
mjane. maskini. akatia senti mbili.
Akatia senti ngapi?
Mbili.
Mbili. Ehe.
Kiasi cha nusu pesa.
Yaani kiasi cha yaani imefika pesa. Unajua nyinyi mnasemaga alitoa pesa. Wewe umesikia wapi? Sasa maandiko inatuambia ya kwamba alitoa nusu pesa.
Pesa.
Hebu ndio tusomee hapo tena.
Akaja mwanamke mmoja mjane, maskini, akatia senti mbili, kiasi cha nusu
Ehe. Mjane, maskini, akatia senti mbili, kiasi cha nusu pesa. Haiko imefika pesa. Hii mambo ni mazuri sana. Yaani aliona tu hana pesa, akatoa nusu ya pesa.
Pesa.
Hakuwa na pesa, na Yesu bado anaangalia hii maneno. Anaona mwanamke mjane maskini amekuja na senti ngapi?
Mbili.
Mbili. Akatia, na Yesu bado anaangalia hii maneno. Yesu bado hajatoka. Si unaona hata hapo hapa tu bado. Ule mwanamke akatia senti mbili, nusu ya kiasi ya nusu Nusu pesa.
pesa.
Alafu
akawaita wanafunzi wake.
Sasa wakati huyu mwanamke alitoa hii nusu pesa, kwa sababu haikuwa pesa, akasema ngojeni kidogo. Akaita Akaita wanafunzi.
wanafunzi. Akawaambia, amini nawaambia, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote wanaotia katika sanduku la hazina.
Akawaambia, Sasa mimi nafikiri hapo iko sawa. Ya kwamba yule mwanamke alipotoa ile nusu pesa, sio pesa, nusu pesa.
Pesa.
Nakumbuka kuna watu wametoa pesa mingi sana na wameitwa hadi matajiri. Lakini wakati huyu mwanamke alitoa nusu pesa, Yesu akasema attention, ngojeni kidogo, order. Akawaambia watu wakuwa kwa laini.
Wacheni kwanza, kuna kitu hapa imefanyika. Kuna mtu hapa ametoa pesa na sasa pesa yake bado ni nusu pesa, lakini kulingana na mimi hii ndio pesa mingi sana imetolewa hapa leo. Haleluya! Yaani Yesu aliangalia moyo. Yesu kitu aliangalia sana na alitazama ni huyu mtu ametoa, amebakisha nini? Yesu kitu anaangalia katika hali ya kutoa na kupokea, anaangalia kiasi yako, your value. Haleluya!
Amen.
Anaangalia value yako. Haangalii utajiri, anaangalia value, anaangalia Joshua. Unajua sana kujua ndani na nje. Anajua ile biashara unafanya, anaangalia ile, anajua ile mambo uko nayo, anajua shida zako zote. So ukikuja kutoa, anaangalia wewe kwa wewe, anaona wewe umetoa namna gani, moyo ulikuwa namna gani, kiasi yenye umebakisha, kiasi yenye unajua hata saa hii sijui kama uko na ingine. Unajua Yesu saa hii anajua mpaka iko mfuko gani. Peter, Yesu anajua ile imebaki. Hata kama uko na kobole anajua iko wapi saa hii. Yesu anajua. Na sasa alijua mwanamke hajabaki. Akasema huyu ndio ametoa mingi zaidi. Yaani Yesu anatuangalia. Yesu haangaliagi utajiri na nini, anaangaliaga moyo umetoa namna gani, anaangalia your value, anaangalia yani kama mtu anatoa nusu pesa na anasemekana ndio ametoa pesa mingi. Hakuna kujidunisha katika jina la Yesu. Mtu ni kujipima ile kiasi yako, anajipima yeye mwenyewe, anaona value yake, anaona yeye ametoshana namna gani, anatoa kulingana na venye yeye mwenyewe anatosha. Hawa walitoa mingi hawakusimamishwa. Wa nusu pesa, ni mjane, ni masikini, ni mwanamke. Huyo ndio Yesu alisema, ngojeni kidogo, huyo ametoa mingi. Haleluya. Ah, my God. Afadhali kungekuwa na mtu hapa mwenye anatoa kulingana na mapato yake. Huyo ndio Mungu ataangalia leo katika jina la Yesu. Na tukiendelea namna hii, mambo itakuwa tofauti tofauti. Shida mingi inakuwaga ni watu kutoa kulingana na vile yeye anasikia, yeye anaona. Hapana, toa kulingana na venye uko. Kama unatoshana, yani ni kumaanisha unaweza toa shilingi 5 na Yesu aone ni milioni 2. Unaweza toa 100, Yesu aone ni milioni. Unaweza toa milioni, Yesu aone bado hii ni 100 shilling. Hiyo ni kulingana na yeye na bado wako hapa. Yesu unaweza keti sasa. Yes. Si sasa tumeelewa maneno ya sadaka? Si tumeelewa tunatengenezaga account? Si tumeelewa ya kwamba Mungu haangalii kiasi, anaangalia moyo na value yako? Si tumeelewa hiyo maneno sasa? Sasa tuingie kwa aina za sadaka. Haleluya. Tuingie kwa aina za sadaka. Sasa tuingie kwa aina za sadaka. Aina za sadaka zenye niko nazo hapa, niko na kama 10 na kitu, na nitasoma, na nikisoma utaandika, alafu tutaangalia kadhaa. Tukiweza kumaliza ni sawa, tukishindwa tutawachia, alafu Mungu akitujalia tutaona siku nyingine. Sasa ningetaka uchukue kalamu yako uandike hizi sadaka. Namba 1, mtaniambia kama naenda haraka, mtaniambia nitaenda polepole. Ni sadaka ya hiari. Sadaka ya hiari ndio number 1. Number 2 ndio ile tunasema fungu la 10. Number 3, shukurani. Number 3, shukurani. Number 4, malimbuko, ndio first fruit kwa Kiingereza. Number 5, dhabihu. Dhabihu ndio number 5. Number 6, sadaka ya kuhani ama ile tunaitaka Pastor Dave yenye utaita. Number 7, kuna sadaka huwa tunatakana kupea wajane na yatima, sadaka ya wajane na yatima. Number 8, nadhiri. Number 8 nadhiri. Number 9, sadaka ya unabii.
Sadaka ya unabii ndio namba 9. Namba 10, kuna sadaka tunaonekana kupea maskini. Namba 10, sadaka ya maskini. Namba 11, kuna sadaka tunaonekana kutoa kwa project za kanisani ama miradi ya kanisa. Namba 11. Namba 12 ni sadaka ya mavuno. Sadaka ya mavuno namba 12. Namba 13, kuna sadaka tunaonekana kupelekea wazazi wetu ili tuweze kufanikiwa pia, parent gift. Namba 14, kuna sadaka tunatakana kutoa kwa sababu ya wa firstborn, ndio firstborn sacrifice, sadaka ya wazaliwa wa kwanza. 15, sadaka ya kimisheni ama ya injili, sadaka ya injili 15. 16, sadaka ya dhambi. Kuna sadaka ya dhambi 16. Tuko sawa? Tuko sawa? Kuna mwenye anasema nirudie. Tuko sawa lakini? Tuko sawa? Nitarudia tu haraka. Namba 1, sadaka ya hiari. Namba 2, fungu la kumi. Nataka tushike sana. Afadhali tutumie muda mwingi lakini tuone tumeelewa. Nasikia watu wanasema nirudie. Pia naona wengine wakiulizana. Namba 1, sadaka ya hiari. Namba 2, fungu la kumi, counter check yours. Namba 3, shukurani. Namba 4 ni malimbuko. Namba 5 ni dhabihu. Namba 6, sadaka ya kuhani ama pastor J. Namba 7 ni sadaka ya wajane na yatima. Namba 8, nadhiri. Namba 9, sadaka ya unabii. Namba 10, sadaka ya maskini. Namba 11, project ama miradi. Namba 12, mavuno. Namba 13, sadaka ya wazazi ama parent gift. 14 ni firstborn sacrifice. Namba 15 na injili ama kimisheni, hiyo sadaka ya kimisheni ama injili. Namba 16, sadaka ya dhambi. Sasa nasikia kila mtu amekaunta cheki yake, ameona kama amepotea na tuko sawa. Sasa kulingana na masaa naona ni saa 6. Sijui hii sadaka ni gani mnajua sana, tuachane nayo twende kwa zingine, ama ni gani mnatoaga zote? Unajua kama mnatoaga zote hakuna haja ya kufundisha. Karaja, hizi sadaka zote 16 umetoa zote hii mwaka, umefikisha nusu yake, eh? Anang'ang'ana, anasema inawezekana amefikisha nusu. Nani ametoa zote? Nani amefikisha nusu? Akiangalia hivi anaona hii nimetoa, hii nimetoa, hii nimetoa, hii nimetoa. Unaona kama hatujafikisha nusu, ina maana ni vizuri tujifunze ama namna gani? Mnaona namna gani tujifunze? Yes, tujifunze ili tuweze kuelewa. Si tuanze na hii ya kwanza peke yake, alafu tuende haraka haraka. Hii ya kwanza hata ina mambo mengi, ni kama nilikuwa nimeiguzia sadaka ya hiari. Ndio tulikuwa tumesoma katika kitabu cha 1 Corinthians 16 verse 2, tukasema ni vizuri kujiandaa na hiyo sadaka, si ndio tulisema? Hii sadaka inafanya mambo mengi ifanyike. Ya kwanza, kama tuko hapa na unatoaga sadaka ya kila siku, ya kila Sunday na kila ibada. Unajua sadaka sasa tunaangalia hapo mbele utaweka sababu ama venye hiyo sadaka inafaa. Hii sadaka ya hiari ukizoea kuitoa kwa kila ibada, we hauwezi sahau hiyo ujumbe wa hiyo siku. Kwa hivyo kama wewe unasahau ujumbe, unakuta ujumbe wewe ulisahau, wewe angalia sadaka yako unatoa namna gani ya hiari. Kama wewe unasahau sadaka, kama wewe unasahau ujumbe, ni kutotoa sadaka ya hiari kamili. Hakikisha sadaka ya hiari umetoa kamili, wewe hauwezi sahau na ujumbe. Hauwezi sahau na ujumbe. Hiyo ndio sadaka ya hiari. Na hiyo hata ina mambo mengi, kwa sababu hiyo ni uamuzi wa moyo wako.
Wa moyo wako kulingana na mapato yako. Hiyo ni kulingana na mapato yako na kulingana na uamuzi wako. Ndio inaitwa sadaka ya hiari. Na hii sadaka ya hiari imenenwa sana na pia imenenwa katika Malaki, lakini nimesema hii sadaka ya hiari haina ugumu sana kwa watu wengi. Kama kuna kitu watu wanatoa ni sadaka ya hiari. Hiyo watu wanatoa, hiyo hawana shida sana. Ni kiasi tu. Sasa ile maneno ya Yesu waliona hapa, hiyo ndio tu iko na shida kidogo kidogo. Na hiyo najua tutaendelea kutatua katika jina la Yesu, kwa sababu tumejua ni katika mo. Si tumesoma hiyo? Si tumesoma kuhusu Yesu akiangalia sadaka ya hiari? So hiyo hatutarudia, lakini inafanya mtu asisahau. Hawezi sahau. Sawa sawa. Kwa hivyo si twende sadaka ya pili ndio twende haraka. Twende fungu la kumi. Fungu la kumi ndio watu wengi wanakamatiwa hapo. Na hiyo itabidi nisome kwa sababu sijasoma. Na sijui nisisome Malaki kwa sababu watu wame, ama nishikanishe na Malaki kwa sababu watu wamesomewa Malaki sana. Hata last time wakati nilikuwa hapa bado nilisoma Malaki. Leo ningetaka twende Yoshua, tusome Yoshua. Sadaka inayoitwa fungu la kumi, tuelewane hapa kwanza. Sadaka ya fungu la kumi ni sheria, ni roho. Kama Kenya tumewekewa ya kwamba wakati unaendesha gari you must keep, si tunaelewa? Una keep distance, alafu una keep right ama left? Left ama right? Wamama, wakati unaendesha gari tuna keep left ama right? Eh? Jameni, Kenya tuna keep left ama right? You always keep? You should always keep left. Sasa wewe ukiwa pande ya kulia, si umevunja sheria? Yaani sadaka ya fungu la kumi ni sheria iliyowekwa. Kama mtu akivunja sheria ya Kenya ya kuendesha gari, huwa anapelekwa kotini kulingana na sheria. Anaambiwa umevunja sheria kipengele ama article fulani, wewe unatakiwa kufanyiwa hivi na hivi. Fungu la kumi ni sheria. Sasa wakati tunatoa fungu la kumi, hiyo sio kutoa tunatoa, hiyo ni kulipa tunalipa, ni agizo. Ni kuambiwa, tumeambiwa ya kwamba katika ile kaunti tulisema tuko, katika ule ufalme tulisema tuko, kuna sheria ya kwamba lazima tutoe fungu la kumi. Haleluya. Na katika maandiko ukisoma, hakuna pahali pengine tumeambiwa tumjaribu Mungu isipokuwa katika fungu la kumi. Na nitasoma hapo kwa sababu ni vizuri. Nilikuwa nataka tukimbie Yoshua. Lakini hata sasa nikikimbia sana na mkose kuelewa, ni vizuri kweli? Ehe. Sasa twende pole pole ili tuelewe, si ndio?